Niko naenda kununua vifaa, nikagongana na pikipiki nyingine. Nilikuwa na pikipiki na mimi nikagongana na mtu mwingine ambaye ana pikipiki. Mimi sikujua kilichoendelea. Baadaye kuja kuleta ripoti, wanasema mshipa umechubuka, ndio maana umekosa fahamu. Kwa hiyo utaenda mshipa huo ukiwa utapona kwa muda mrefu, kwa sababu mshipa utakapokuwa unapona ndivyo na wewe utakuwa unapata fahamu. Mimi sina hela ninayopata, mtu ukinipa hata hela sasa hivi nanunua dawa. Sababu natumia dawa 50,000 kwa mwezi. Na ni dawa fulani za nisipozitumia ganzi. Kuna ganzi mpaka na moyo na wale ambayo nimeshasema nataka nijiue. Sababu gani niliona?
Ni Nelson Samson, mkazi wa kata ya Kibeta iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, akisimulia kwa uchungu maumivu anayoyapitia ikiwa leo ni mwaka wa tatu tangu alipopata ajali, na anasema hajawahi kusimama tena tangu siku hiyo.
Kwa jina naitwa Nelson Samson, ninaishi Kibeta. Mimi nilikuwa fundi wa ujenzi. Sasa baadaye niko na nikaenda kwa mtu binafsi akanipa kazi. Sasa aliponipa kazi akanipa hela ya kwenda kununua vifaa. Niko naenda kununua vifaa nikagongana na pikipiki nyingine. Nilikuwa na pikipiki na mimi nikagongana na mtu mwingine ambaye ana pikipiki. Mimi sikujua kilichoendelea. Kila wakati tunaelekea tumeshaniweka kwenye gari naelekea government, tunakaribia tunafika government, nikapata fahamu. Pata fahamu lakini ile wakati nimegongwa nilikuwa kama naota, kama nagongana na pikipiki hivyo. Sasa kuja kushtukia ndio nikashtukia niko hivyo. Wakanipeleka wao wakaona na kama natafuta tafuta kwenye mfuko, akasema utulie utulie, nimeumia sana, utulie mpaka tuende government. Yule mwingine tuligongana naye akatoka, akasema mimi, akaenda na chechemelea, akasema mimi siendi hiyo hospitali, akakataa. Kumbe mimi nilikuwa natafuta simu na hela ya watu. Hiyo nilikwenda kununua vifaa. Sasa nilipofika hospitalini nikasema muangalie namba kwenye simu, mtu fulani mkimpata mpigie aje achukue hela yake. Aje akachukua hela yake. Sasa maajabu, nilikaa humo wala hakurudi tena. Ya kwamba niende nimwangalie nifanyeje, ni namna kurudi. Kwa hiyo alinigonga na nilikuwa na mtu na niko kwenye kazi zake. Wote hakuna pata msaada wote ile. Sasa baadaye akaja daktari, baada ya kunisimulia akanipiga sindano. Sindano nikasinzia. Baada ya masaa 6 kuamka, miguu haitembei, kibofu siwezi nikakojoa. Sasa walipoona hali hiyo wakaona bora waniandikie niende Bugando, niende kwa ambulance. Kachanga hela, nasema ambulance 500,000. Haya, ndugu zangu wakachanga changa wakaipata, wakaenda. Wakaniweka kwenye kipimo fulani cha kupima damu kwamba labda nitakuwa nimevuja kwenye mishipa imevuja, labda imeziba. Kaona hamna. Sema hiyo nikalipa 57,000. Akasema ingia kwenye kipimo, niko Bugando hapo, lipa kipimo cha CT scan, kile cha kupima mifupa. Nikapima kaona hamna, sina jeraha popote. Akasema unalipa hiyo 250,000 hiyo CT scan. Lipa 250,000 MRI ya kupima mishipa. Ikaingia humo kwenye MRI. Baadaye kuja kuleta ripoti wanasema mshipa umechubuka, umechubuka. Ndio maana umekosa fahamu. Kwa hiyo utaenda mshipa huo ukiwa utapona kwa muda mrefu, kwa sababu mshipa utakapokuwa unapona ndivyo na wewe utakuwa unapata fahamu.
Nelson anaeleza ugumu anaopata kuendesha familia yake na hali yake ya kiafya ilivyo kwa sasa, huku akiweka wazi alivyofikia hatua ya kukata tamaa ya maisha mpaka akatamani kujiua.
Nina watoto watatu, nasoma mmoja form 3, wawili wa mapacha na form 2. Ni waliwachangia anga. Mimi sina hela ninayopata, mtu ukinipa hata hela sasa hivi nanunua dawa. Sababu natumia dawa 50,000 kwa mwezi. Na ni dawa fulani za nisipozitumia ganzi. Kuna ganzi mpaka na moyo na ganzi kisha sika, kwa hiyo mpaka nitumie hizo madawa nikaonyesha hizo. Yaani hamna jinsi. Yaani Mke ndiye anahangaika, huyu mtoto huyu niliye naye ndiye anahangaika, ndio ananihangaikia. Kwa sababu ukimwomba mtu labda ninashika simu na nimwambie nani hapa, marafiki zangu wote, labda wengine ukiwaambia anasema nitakuja, nitakuja, nitakuja. Huwezi ukamlazimisha ukasema bora uniambie au nipe mtu labda mnamwambia namuomba hela akatae, anasema nikipata hela nitakupa, au anakuambia muda fulani, lakini mimi dawa imeisha. Sasa hapo nilipofika hapo, mimi sikuambia humu ndani, nimeshafika kama mara mbili. Lakini sasa kwa sababu dini ndio inisaidia kujua dini sana, na Biblia yangu nasoma na kaa nayo hapa, nilikuwa najisoma nianza mwanzo mpaka mwisho. Sasa nikawa najua kwamba kutamka maneno mengine sio mazuri, unajitamkia ni anayejiua huyo anakuaje? Yaani unashangaa kuona mtu anajiua, kumbe mtu anabanwa, una namna cha kufanya. Lakini imani ilikuwa inanisikia, inanisaidia. Mimi naona unafuu wale ambao nilishasema nataka nijiue. Sababu gani? Niliona kuomba haiwezekani, mtu huwezi ukamuelezea. Watu wengine wananiona nipo hawajui kama mimi natumia dawa. Yaani hali hii ikawa ugumu, nashinda nipatie dawa, na nisipopata dawa hii miguu nitaifanyaje? Kwa sababu niliwahi kukosa dawa, hali ikawa mbaya, ikauma moyo.
Kutokana na hali hii ya kiafya anayoipitia, Wasamaria wema wameanza kujitokeza kwa ajili ya kumshika mkono na kuangalia ni jinsi gani anaweza kurudisha tabasamu kama ilivyokuwa zamani.
Mimi naitwa Sheikh Hashim Hassan Kamgunda, mwenyekiti wa Taawanu Islamic Foundation Afrika na Tanzania. Huyu hapa ni rafiki yangu wa siku nyingi, fundi wangu wa siku nyingi, miaka kama 15 au 20 iliyopita tumefahamiana. Katikati hapo nikawa namtafuta kwa kazi zake za kifundi, akawa ananiambia alipata ajali na anaendelea na matibabu. Lakini kama mwezi mmoja hivi umepita, akanipigia simu akaniambia ameona kazi tunazozifanya kwenye vyombo vya habari, kwa hiyo kama naweza kumpatia wheelchair inaweza kumsaidia. Nikashtuka sana, nikamuuliza umefikia huko ndugu yangu? Huko nilikokuwa nikajitahidi kutafuta wheelchair, nilivyokuja nikaja na wheelchair kusudi nimsaidie huyu ndugu yangu. Na hapa kwa kweli nimemkuta hali yake sio nzuri sana, japokuwa yeye anaona amepata nafuu. Sisi kama Taawanu Islamic Foundation chini ya mkurugenzi wetu Hajati Zahara na viongozi wengine tunaoshirikiana nao kitaifa na kimataifa, mimi nitumie fursa hii kutoa neno la shukurani, niwashukuru kwa namna wanavyosaidia watu. Hii kazi tunafanya kazi ya Mungu, tunafanya kazi ya kusaidia watu, dini zote, matatizo ya aina yoyote tunayoweza kusaidia, lakini tatizo kama hili tunaweza kusaidia mpaka hapa, na kwa maelezo yake tutaangalia ni nini tena tunaweza kuendelea kumsaidia. Amesema na watoto wanasoma, amesema na msaada wa matumizi kama binadamu ya kila siku. Tunaweza tutashirikiana na viongozi wetu. Baada ya hapa tutaona tunaweza kuwa tunasaidia nini walau kila mwezi kidogo kidogo. Na imani kuanzia hapa misaada itafunguka na inawezekana akapatikana mtu hata wa kumtibu. Maana anavyosema, nilivyosikia historia yake pale hospitali ni kwamba kupata msaada wa kutosha wa maelezo, aishije, afanyeje, maelezo kwamba daktari wake alisafiri na nini na nini akatoka. Kwa hiyo baada ya hapa vyombo vyetu hivi vinaweza kutusaidia tukapata daktari wa kusaidia, ama wa hospitali ama wa kienyeji, lakini ama mtu kuleta msaada, watoto wako wako shule, nyumbani hapo chakula cha asubuhi na jioni, tunaweza tukapata msaada kutokana na vyombo vya habari hivi, make sauti zao zinaenda mbali sana. Mwenzetu huyu ni mfano kwamba mtu yeyote anaweza akapata jambo kama hili, lakini kwa yeyote anayetoka nyumbani akaenda akapata riziki na akarudi, akipata mtu wa kumuomba msaada kama huyu, haki yake ni kupewa, sio haki yake ni kusimangwa. Haki yake huyu ni kupewa msaada, kwa sababu hapa hajakaa kwa hiari yake, amelazimishwa kukaa, lakini amelazimishwa kukaa watu wanaomzunguka kusudi wapate funzo kutokana na yeye. Huyu anaumwa lakini anakula. Familia inahitaji matumizi kama familia zetu tulizonazo nyumbani. Kwa hiyo mwenye kilo 10 ndani ya mchele atoe kilo 2 amletee, mwenye sukari kilo 1 atoe robo kilo amletee, mwenye maji ya kunywa naye alete, mwenye yani hivyo hivyo hivyo, tusaidiane naye ajisikie ana watu, ajisikie yuko duniani na duniani kuna binadamu wenzake.
Ninashukuru sana Hii Taawan, shirika la Taawan kwa kunipatia kiti mwendo. Kwa kweli wamenisaidia hapa, naona kama wamenipiga jeki, kwa sababu hata nitakuwa naenda nje kwenye jua nafanya mazoezi, kwa sababu nisikia dokta akisema 60% ya kupona kama ni hivyo hivi ni mazoezi. Ninavyohisi nikienda kwenye vyombo tena vya hata tusipoenda kwenye MRI, MRI najua hapa haipo, ni government, kuna CT scan. Kaenda kwenye CT scan wakachunguza hivi vidonda hivyo, je, viliharibu mishipa? Labda ndio vinaharibu, kama viliharibu mishipa, labda kuna maendeleo fulani ndio labda ndio vimesitisha maendeleo. Nikipata hiyo huduma, alafu kingine kama ukigundulika na hiyo huduma ya kwenda hospitalini sina hela, alafu na kwa mwezi nikipata angalau hata ingekuwa laki, nikatumia 50 na 50 ikawa inatumika mimi natumia watoto. Kwa mtu atakaye shawishika kunihurumia kuniwekea chochote ni 0756823410. Ngoja nirudie, 0756823410. Ni Nelson Samson.